Tabora United wanakuja kwa mwendo wa ngiri, mkia juu, breki upepo kwa SINGIDA Black Stars.
Kwa point 3 tu.
Na kwa jinsi ninavyotizama Singida wanaweza wakapata pressure au hii haiwezi kutoa pressure kwa SINGIDA Black Stars. Kwa sababu tizama walioko nyuma yao ni Tabora ambao wanakuja kwa kasi kweli kweli.
Ni pressure kwa sababu malengo ya Singida mwanzo wa msimu walisema wako kwenye race za kuwin trophy. Lakini the more wanavyoendelea wanaona numbers zinawakataa kwamba mtu wa kwanza na wa pili, wafu wakiangalia na point walizokuwa nazo ni idadi kubwa ya point ambazo wameachwa. Kwa hiyo target yao ikabadilika kuwin trophy na kubaki katika nafasi 4 za juu ambayo itawapa tiketi ya kwenda kucheza mashindano makubwa, shirikisho ama klabu bingwa. Lakini kwa jinsi ambavyo Tabora kocha Anset anavyozishinda mechi zake, anavyoziendea mechi zake, inaweza ikawa pia ni pressure kwa SINGIDA Black Stars, kwa sababu range ambao wamepishana hapo ni point 3 tu. Singida akiwa na 34, Tabora akiwa na 31. Ikitokea Singida akapoteza mmoja, Tabora kawini huo mmoja,
Lakini pia possibility ya Singida kushinda mechi mbili za Dar es Salaam ni ndogo.
Na
ni ndogo.
Yaani apate alama 3 kwa JKT, apate alama 3 kwa Yanga ni ngumu.
Kwa JKT apate kwa Yanga.
Kama ni kupata alama 3 anaweza kupata labda kwa JKT. Lakini kwa Young Africans yani hapo hii inaitwa yani hapo ni ngumu.
Toss up.
sawa, tukirejea hapa tunaenda mapumziko kidogo. Mtaniambia tu kama mambo yakiwa mabaya kwa SINGIDA Black Stars, kosa walifanya wenyewe kumuondosha kocha Patrick Aussems.
Yeah.
Hii ni ndio au hapana?
Ni kosa kwa sababu
Yaani pale ndipo ambapo kama wangekuwa na kuna namna nyingine tu ya kuzungumza naye kwa uzuri akaendelea kusalia.
sisi tunaweza tukasema ni kosa, lakini wao wanavyoingia mikataba yao hatujui malengo yao wanakusudia nini kumweka huyo kocha. Lakini kwa jinsi ambavyo Aussems alitengeneza kikosi, mechi alivyokuwa anazishinda, wao wana malengo, lakini kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanashinda mechi,
Yaani nasemea kwamba ni kweli ni kweli ulikuwa na malengo, ulikuwa na malengo ya kutoa ubingwa. Tuseme kocha labda ameshake kidogo kwenye haya malengo. Haya, unatoka kwenye malengo ya kutoa ubingwa na unakosa hata nafasi 4 za juu.
ikitokea wamedrop kwenye nafasi 4 za juu, ni wao wenyewe wamekosea.
TV3. TV3. Game on.